Leo ni siku njema sana. Kitabu cha Zaburi ya 34 mstari wa 4 mpaka wa 7. Hatukuwekewa maisha ya aibu bali utukufu. Hatukuwekewa maisha ya aibu bali ya utukufu, kwa sababu aliye pamoja nasi amejaa utukufu na heshima na adhama. Mstari wa 4, kitabu 34 ya Zaburi. Na alimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Wakamwelekea macho wakati wa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Maskini huyu aliita, Bwana akasikia, akamwokoa na tabu zake zote. Mstari wa 7, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Malaika wa Bwana wanafanya kituo na kuwazungukia wale wamchao na kuwaokoa. Sio kuwazungukia tu. Kuna tofauti ya kuzungukiwa na malaika na kuwaokoa, ila wanawaokoa wale wamchao. Kama huna uchaji, malaika wanafanya visitation na kushuhudia unavyoumia na kulia, hawafanyi chochote. Unaelewa nilichokizungumza? Haleluya. Wanafanya kukutembelea, lakini hawafanyi harakati zozote, kwa sababu wao wanaliangalia neno unaloliamini na kulitamka. Wao wanatazama hilo, anasema enyi malaika msikiao neno la Bwana. Amina. Amen. Malaika wanasikia neno la Bwana. Ndio maana ni muhimu sana ndani mwako kukawa na neno ambalo linakupa favor, neno ambalo linakutetea, neno ambalo Mungu amesema na maisha yako. Lipo, lipo. Amina. Hii ni Biblia. Kila mtu analo neno ambalo Mungu kasema naye personal, na kila siku Mungu anasema. Jitahidi kusikia na kujua majira gani ambayo Mungu anasema na watu. Ndio maana leo nakufundisha na kukuonyesha hatukuwekewa maisha ya aibu bali ya utukufu. Aibu au haya ambao Daudi anazungumza, wakamwelekea macho wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazitaona nini? Haya. Haya ni kukosa au kuondolewa heshima unayoistahili mbele za watu au mbele za Mungu. Ni kukosa heshima unayostahili mbele za watu au mbele za Mungu, au kuondolewa heshima. Kuna kukosa heshima na kuondolewa heshima unayostahili mbele za watu, hata mbele za Mungu. Mungu asifiwe sana. Kuna kitu au jambo unatarajia kulipata au kupata, na watu wanatarajia kuona unapata. Wanajua huyu maisha yake yatakuwa mazuri sana. Kuna sababu zinazofanya watu wazungumze, huyu atafika mbali sana huyu. Mmesikia hicho kitu eh? Wanazungumza huyu atafika mbali sana. Kuna vitu vinavyowafanya watu wazungumze, huyu atafika mbali. Maana kuna heshima ambayo wanaiona watu, huyu atafikia, ataiishi. Usipoiishi, usipoipata, watu wote watastaajabu. Hata wewe binafsi utastaajabu, ilikuwaje? Ilikuwa mimi nikae hapa, imekuwaje sijakaa hapa? Ilikuwa nipate staili hii inayotakiwa kuipata, Lakini amepewa mtu mwingine badala ya mimi kuipata. Mungu asifiwe. Haleluya. Hayo ni maisha ambayo Mungu huandalia watu. Pia wewe unaweza kuandaa binafsi ili upate unachokistahili kukipata. Kuna uelekeo ambao Mungu anatusisitiza sana kwa kila anayemtafuta Bwana. Kuna mwelekeo. Unaona hapa walimwelekea Mungu macho yao, waliinua macho yao juu, walimwelekea Mungu nyuso zao. Haleluya. Walimwelekea, maana walikuwa wanamtazama Mungu tu. Kuna direction ambayo Mungu ametupa sisi ambao watu ambao wanamcha Bwana. Asema nitazameni mimi, mtazameni yeye aliyeangikwa mtini. Kuna direction ambayo Mungu anaitoa, nitazameni ni juu. Niliinua macho yangu kutazama milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ni katika jina la Bwana. Haleluya. Manake unatazama juu. Kutazama juu, niliwaambia hapa juzi kwamba hatutazami mbinguni, tunatazama asili au sosi ya mbinguni, tunatazama neno lililotoka juu, ndicho tunachokitazama. Wakati Mungu anampa msisitizo Joshua kumwambia, angalia, usiende mkono wa kuume wala wa kushoto, bali uende utazame sawasawa na sheria aliyokupa Musa mtumishi wangu niliyempa yeye. Uende huko, usiende kulia wala kushoto. Manake focus kwa kile ambacho sheria iliandikwa, manake neno ambalo Mungu aliliachilia kwa Moses, anamwambia tazama umo ili upate kufanikiwa sana kila uendapo. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 9 mpaka wa 11. Bwana Mungu akamwambia Adam, hii habari ya Adam na Eva, akamwambia uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Kuna kitu Mungu alikuwa amekizungumza na Adam. Kuna neno Mungu alikuwa ameongea na nani? Na Adam. Lakini ilitoka sauti pembeni ambayo sio Mungu. Kuna maelekezo yalitoka pembeni ambayo sio Mungu aliyekuwa amewaambia. Mungu mwenyewe anashangaa, mwana mimi, nani kakuambia kwamba wewe upo uchi? Maana Mungu alipoomba kuwapa nguo bustanini, walikuwa wanatembea vizuri wala hawaoni aibu. Ghafla wameingiwa na haya. Mwambie mwenzako, aibu haijatoka juu, imekuzunguka pembeni. Haleluya, Mungu asifiwe. Aibu haijatoka juu, bali iko pembeni, kulia na kushoto, their shame coming from. Kilichozaliwa bustanini ni zao la aibu ambayo Adam na Eva walipokea. Tunapofanya au kwenda mwelekeo mwingine tofauti na juu, aibu litakuwa fungu lako. Unajua ni majira ambayo Mungu ameruhusu urithi wa watoto wake uingie kwenye kanisa. Ni majira haya ya nyakati za mwisho sana. Kuna nyakati za mwisho na nyakati za mwisho sana tu, kwenye nyakati za mwisho sana. Mungu anataka utukufu wake, watoto wake watawaliwe na utukufu wake kwa kufocus kwenye kile Mungu amezungumza nao. Naomba unisikilize vizuri.